Kata maji, wala hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Alafu baada ya hapo mimi nitajua kwa kuwasiliana na watu. Hata kama ni ofisi yangu, niko na katibu tawala hapa, yakatwe maji.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiongea na watumishi wa sekta ya maji mkoani humo, na hapa anatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Bukoba dhidi ya sekta za umma zinazoshindwa kulipia bili.
Kwa hiyo bwana, waandikie barua leo kwamba mkuu wa mkoa ameagiza, sio tu mkuu wa mkoa, wewe nukuu sheria zako kwamba mamlaka inashindwa kujiendesha kwa sababu inatakiwa kununua. Lakini vile vile hili la wenzangu wengine wamesema tuendelee kuhamasisha kuwa na uaminifu katika usomaji wa dira. Hii ni kweli. Hii kwa maana kwamba kuna watu wengine pia wanakuaga wavivu tu, hawafiki. Wakati mwingine wanasema hebu hakikisha hiyo dira kama iko hivyo, wakati fulani uko mbali. Sasa anayeweza pia kusaidia ile kazi ni mtu mwenyewe ambaye amekwenda kusoma dira. Si kama tunaona ndugu zangu. Kwa hiyo hapa hata ukienda leta, hata tukitembea kwa wananchi, malalamiko makubwa huwa ni hayo. Lakini lazima pia tuendelee kutoa elimu kuhusiana na vifaa alivyovifunga kwenye nyumba yake. Je, vinapoteza maji au havipotezi maji? Na kwa kweli kwenye taasisi hapa, mimi nirudie tu, kama kuna taasisi yoyote inadaiwa ya serikali, wape notice leo.
Sawa
Na ukiwapa notice, wewe sema tu tunarejea mazungumzo na mkuu wa mkoa.
sawa
Wape notice leo. Alafu nitakuelekeza kakate maji baada ya muda fulani.
sawa.
Na katika hili huwa sidanganyi. Kata maji wala hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Alafu baada ya hapo mimi nitajua kwa kuwasiliana na watu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameanza kuleta fedha nyingi kwenye taasisi. Na tukiwakatia maji watalipiwa. Watalipiwa tu. Kwa sisi tuonyeshe mfano, hata kama ni ofisi yangu, niko na katibu tawala hapa, yakatwe maji. Bahati nzuri amesema hadaiwi. Amesema hadaiwi. Kwa hiyo bwana, uandikie barua leo kwamba mkuu wa mkoa ameagiza, sio tu mkuu wa mkoa, wewe nukuu sheria zako za maji.
Sawa sawa.
Kwamba mamlaka inashindwa kujiendesha kwa sababu inatakiwa kununua vifaa, inatakiwa kutandaza mtandao wa mabomba, kufanya ukarabati, kupunguza malalamiko ya wananchi. Tunahitaji fedha yako ili uweze kufanya hiyo kazi.
Nashukuru.
Kila taasisi ina OC.
Ni kweli kabisa.
Na OC hizo wajibane ziende. Mbona tusikii malalamiko kwa TANESCO baada ya kuzileta luku?
Kabisa.